Mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula amefanya ziara katika kata ya Luchelele wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, ambapo amekutana na wananchi wa kata hiyo na kuwaeleza jitihada zilizofanywa na serikali katika kuwaletea maendeleo wananchi hao. Akizungumza na wananchi wa kata hiyo ambao wamekuwa wakilalamikia umbali mrefu wa sehemu za kupumzisha miili ya wapendwa wao, Mabula amesema suala hilo ni lazima litafutiwe ufumbuzi mapema, kwani thamani ambayo mtu anapewa akiwa hai ndio ile ile atakayopata mwili wake ukiwa umehifadhiwa.
Najua inawezekana swala la makaburi tumelizungumza muda mrefu, si ndio? Lakini likawa halipewi kipaumbele. Tulitatue tatizo hili mapema zaidi iwezekanavyo. Nilikuwa najaribu kuuliza gharama ni shilingi ngapi, lakini hatujaijua. Lakini nikuhakikishie mwenyekiti, kuanzia hapa mimi nikimaliza kuongea nikaingia kwenye gari mpaka nifike kwenye mkutano pale Shadi, nataka nikuhakikishie kuanzia kesho, kesho kutwa wathamini lazima waje wakutafute, wafanye hiyo kazi na tujue ni kiasi gani tunadaiwa ili tuweze kutafuta hiyo fidia tulipe. Na mimi nataka niwahakikishie thamani tunayoipa mwili ukiwa hai ndio thamani ile ile tutaipa mwili ukiwa umelala. Kwa hiyo jambo hili tunalichukulia uzito na nataka niwatoe hofu, tutalifanyia kazi haraka inavyowezekana kwa hatua ya sasa, ili na lenyewe liwe sehemu ya utatuzi wa kero tulionayo, na ikitusaidia Mheshimiwa Diwani, tuna namna mbili tu za kufanya kama tulivyofanya hapa. Tukimpata muhusika, na uhakika sio wengi, inaweza kuwa ni mmoja tu, tukaongea naye, tukakubaliana, tukaandikishana, tukamlipa hatua ya kwanza kama gharama itakuwa kubwa sana, na ikiwa kidogo sana basi alipwe mara moja, tumalizane naye, maisha ya kawaida yaendelee. Hicho ndicho ambacho nafikiri tutakifanya baada ya wathamini kuwa wametoka, ili tuweze kuona namna ya kwenda mbele. Amesema vizuri na amesema kutoka moyoni Mheshimiwa Diwani. Tunaye mkurugenzi mzuri anayesikia na kujali kero za watu, na pale mnapopeleka hoja yenye msingi anaipatia ufumbuzi. Kwa hiyo sina shaka kila jambo na wakati wake. Malengo yetu ni kufanya Shadi kuwa na kituo cha afya kikubwa kitakachokuwa na jengo la wodi ya mama na mtoto ambalo leo limekamilika. Leo limeanza kutoa huduma. Hata wakati tunatoa hizi ahadi hakuna aliyeamini isipokuwa sisi wenyewe kwenye mioyo yetu. Kulikuwa na wakati mpaka diwani ananiambia, sasa mbunge, haya mambo makubwa tunayasema hivi, tutaweza kweli na muda umeisha? Nikamwambia mdogo wako sinipo, alafu niko mbele. Sikuitwa mtoto wa mjini kwa bahati mbaya. Labda ili tujue, si ndio jamani? Yaani wakati wananiita mtoto wa mjini haikuwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya kupenya. Mnasemaje Wasukuma? Kuro wakuichibele jangu. Bwele aho batobetaga abantu bebe wichibele jangu. Kwa hiyo na kila kitu unachotaka kukianza hakiwezi kuanza kwa kikubwa sana. Tunaanza kidogo. Wewe kama tunataka kujenga kituo cha afya, tupe jengo la wodi ya mama na mtoto. Leo tuna jengo la wodi ya mama na mtoto pale limekamilika. Kumekuwa na manunguniko wakati fulani. Kuna watendaji wako hapa wamezidisha mazoea na wanafanya kazi kirafiki, wanamjali Mabula, hawamwangalii Vincent, wanamwangalia Ashura, hawamwangalii Amina, wanaangalia aliyevimba mfuko. Sasa hizi ili tuziondoe, tuweke utaratibu utakao wanufaisha wananchi wote kwa ujumla wake. Nadhani tukifanya hivyo tutakuwa tumeelewana vizuri na tutakuwa tumesaidiana. Mimi niwaombe na niwahakikishie, kazi yetu sisi ni kuwakilisha changamoto hizi tulizonazo ili zipate ufumbuzi. Hatuwezi kuwa kila siku tunakuja na jambo lile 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 lile. Na kwa sababu barabara inaenda kutengenezwa kidogo,